Hello, mambo zenu. Kwa majina naitwa Dr. Fatma Salim. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu emergency pill ama Postinor-2 ama P2. Hii dawa inakuwa wengi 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 wanaitumia isivyo takikana ama pasi na kuelewa namna gani inavyotakikana kutumika na haswa hususan inafanya nini ndani ya mwili. Ndio wengi wanajua tu inakufanya usishike mimba ama usiwe mjamzito, lakini hawajui inatumika vipi ama inafanyika vipi. Si ni kweli? Sasa basi leo ningependa tu nikufahamishe kuwa hii dawa inatumika vipi na ni vipi unaweza kuitumia bora ama inavyotakikana. Tafadhali subscribe kwenye hii channel kama hauja subscribe. Jamanini, asanteni sana wapenzi wangu mlio subscribe already, na kwa support yenu ya kuwa hapa inanipa motisha, morali ya kuendelea kuwahamasisha. Hii dawa, hii tembe hii inatakana iende izuie ovulation. Ovulation ni pale ambapo kuna lile yai linatengenezwa kwenye nafsi ya mwanamke, kwenye mayai yale tunaita ni ovary. Kwenye ovary kunakuwa kila mwezi kuna siku ambayo hili yai linatengenezwa. Sasa basi, mtu akifanya tendo la ndoa ama ngono wakati yai lishatengenezwa, basi anakuwa tena na chance kubwa sana ya kubeba mimba. Sio sote tunajua. Sasa hii Postinor hii tunapoitumia inatakana tuitumie vipi? Pale mtu amefanya kitendo cha ndoa, kwanza mtu atakana awe mwangalifu sana wakati gani anafanya kitendo cha ndoa. Kama hauna family planning na hautaki kubeba mimba, basi inabidi uwe mwangalifu sana. Najua kuna wale wanahesabu safe days, kuna wale ambao nini, na wengi wanategemea hii P2. Sasa hii P2 ama emergency pill, wakati gani ambao unatakana mtu aichukue na ndio ifanye kazi muafaka? Manake wengi inakuwa tena, mimi nimetumia P2 lakini haikunisaidia hivyo hivyo nikabeba mimba na nini. Umechukua makosa. Kwa sababu ya nini? Hii P2 kazi yake ni nini? Kazi yake hususan hii P2 ni kwenda na kuchelewesha lile yai kutengenezwa. Naona? Sasa wengi wetu inakuwa wakati ambapo yai linatengenezwa ama liko karibu na kutengenezwa ndio inakuwa tumechatawa, yani tunakuwa hatujifai tena hali si hali, tunataka kitendo cha ndoa. Tunasahau ya kuwa huo ndio wakati ambapo yai linatengenezwa na huo ndio wakati ambao unakuwa tena, yani wewe kubeba mimba inakuwa ni haraka sana. Unaona? Sasa wengi baada ya yai lishatengenezwa, baada ya tushafanya kile kitendo cha ndoa, ndio unakuta tena basi mtu anatafuta P2 anakunywa. Ile P2 kweli itafanya kazi? Haiwezi fanya kazi, si ndio? Kwa sababu kazi yake ni kwenda kuzuia lile yai kutengenezwa kwa muda wa siku 7, yani kwa wiki moja linachelewesha. Ile dawa ukiitumia inachelewesha lile yai kutengenezwa kwa muda wa wiki moja. Kwa nini muda wa wiki moja? Kwa sababu wanasayansi wamegundua kuwa zile sperms, zile manii zina pindi unapofanya kitendo cha ndoa, okay, zinakaa pale ndani ya tupu ama ndani ya kizazi kwa muda wa siku 5 ama 6 vile. Kwa hivyo huu muda wote iko pale, ziko pale zinategea lile yai. Unaona? Sasa kwa hiyo ukitumia ile emergency pill nayo inakuwa na muda ule wa siku 7. Yaani imeongezewa siku moja ya ziada ili kuhakikisha lile yai, kuhakikisha zile sperms zimekufa, ya zile manii zinakufa. Sijui kama mnanifahamu, nadhani mnanifahamu, na kama haujanifahamu nisikilize tena kwa makini. Hii P2 inatumika haswa kwenda kuchelewesha lile yai kutengenezwa. Sawa? Sasa unapoitumia P2 wakati yai lishatengenezwa, itafaa kweli? Haiwezi kufanya, si ndio? Itakuwa ni kama kazi bure, si ndio? Lakini vile vile unaichukua kwa sababu cycle za wamama zinatofautiana. Kuna wale ambao wana cycle ndefu, kuna wale wana cycle fupi, unaona zinatofautiana. Na saa nyingine kwa sababu ya hormonal imbalance unakuta tena ovulation inakuwa pengine haiji ile wakati wa kawaida, pengine inachelewa ama nini, basi tena inakuwa inaweza kufanya. Lakini chances are very minimal, yani chances zake ni kidogo sana kuwa hautashika mimba, kuwa hautabeba mimba. Sana sana ikiwa yai lishatengenezwa, alafu tena uende ufanye kitendo cha ndoa, basi jua fika ya kuwa Yani chances zako za wewe kuwa na kubeba mimba ni kubwa zaidi hata uchukue P2. Sasa hii P2 inatakana ichukuliwe wakati gani? Hii P2 inatakana ichukuliwe wakati lile yai halijatengenezwa. Manake huo ndio wakati muafaka wa kuzuia lile yai kutengenezwa kwa muda wa wiki moja, yani kuchelewesha. Umenifahamu? Na ni vipi mtu atajua wakati gani yai linatengenezwa? Yai linatengenezwa wakati wa ovulation. Ovulation inakuwa, kwa mfano, yule mtu ambaye cycle yake ni ya muda wa siku 28, ambao wengi inakuwa ni hivyo. Unaona, wengine wana muda wa siku 14, yani inategemea. Unaona, lakini tuchukue mfano wa wale wa muda wa siku 20. So, yani kama ule mtu mwenye ambaye cycle yake ni ya siku 28. Sasa unahesabu siku 12 mpaka siku 14, siku 12 au 14. Unaona, kutoka ile siku ambayo unategemea kupata period yako. Unaona? Sasa utarudi nyuma. Tuseme kwa mfano wewe unategemea kupata period yako tarehe 28. Unaona, utarudi nyuma siku 12 ama siku 14. Kwa sababu katika hapo siku 12, 13, 14 ndio inakuwa yai lina uwezekano wa kutengenezwa.
Wapenzi wangu, hii Postinor kama nilivyotangulia kusema ni kuwa ni dawa ambayo inaenda kuzuia lile yai kutoachiliwa kutoka kwa ovaries. Inalizuia kwa muda wa wiki moja ili kuzipa nafasi, yani kuyapa nafasi manii kukaa pale. Manake manii yanakuwa yanachukua muda wa siku 5 au 6 yani kukua active, yani kufa. Kwa hiyo muda zinakuwa active pale, inamaanisha mtu anaweza kupata ujauzito wakati lile yai litaachiliwa. Kwa hiyo hii Postinor ni tembe ambayo inaenda pale kuzuia, yani inaenda kuzuia lile yai lisiachiliwe kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu kujua masiku gani yeye anakuwa lile yai linatoka, ndio ajikinge, yani ndio asifanye kile kitendo cha ngono. Na ni vipi mtu atajua? Kuna cycle tofauti tofauti. Wengine wanapata ada yao ya mwezi kwa muda mchache, wengine wanapata kwa muda mrefu. Lakini ule muda ambao unakuwa ni unaeleweka na unafahamika ama unakuwa na watu wengi ni ule wa masiku 28, ndio unakuwa ni kawaida. Sasa kwa mfano mtu anangojea ama anategemea ada yake tarehe 28. Ni vipi atajua siku gani katika mwezi ndio atapata, ndio yai litaachiliwa? Kwa hiyo atahesabu kutoka ile tarehe 28, atahesabu 28 iwe ndio siku ya kwanza, atahesabu masiku 12 ama 14 kutoka ile tarehe 28. Ataona ile siku tarehe 12, 13 na 14 zinaangukia siku gani kwenye mwezi, yani zinaangukia tarehe gani kwenye mwezi. Basi katika siku hizo tatu ndio kunakuwa na uwezekano mkubwa sana wa lile yai kutengenezwa. Hivyo katika masiku haya inabidi mtu awe mwangalifu sana, ikiwezekana yani asifanye kile kitendo cha ngono wakati ikiwa hataki kupata mtoto, manake inakuwa ni wepesi sana yeye kupata mtoto, manake ndio wakati yai linaachiliwa. Sasa ikiwa mtu amefanya kitendo cha ngono na hakujikinga, basi akitumia hii dawa ya Postinor inakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kumsaidia yeye wakati ambapo hili yai halijaachiliwa.
Unaona, na hili yai lenyewe lina uwezo wa kukaa hapo, yani linakaa kwa muda mchache tu, pengine linakaa kwa muda yani wa siku wa masaa 12 mpaka 24, alafu linakufa hivyo. Unaona? Sasa wakati huo yatakana uwe yani ujihusishi na kitendo cha ndoa kwa wakati huo ili usibebe mimba. Unaona? Na ujue pia ikiwa utajihusisha na kitendo cha ndoa kwa mfano siku 4 au 5 kabla ya hapo, Na useme kuwa oh, yai ilikuwa bado halijatengenezwa wakati huo na ushaona. Kwa hiyo si rahisi mimi kubeba mimba. No, ni rahisi kwa sababu zile sperms zinakaa hapo, zina uwezo wa kukaa hapo kwa muda wa siku 5 6. Unaona, na zinakuwa bado ziko vizuri. Kwa hivyo kwa mfano wewe umemaliza damu yako ya mwezi tuseme siku ya 10. Unajua siku ya 15 ndio siku ambayo utapata ovulation, ndio yai linatengenezwa. Sasa ile siku ya 10, 11, 12 kwa wewe unajikuta uko free, kwa hivyo unajihusisha na kitendo cha ndoa. Ukijihusisha na kitendo cha ndoa immediately baada ya kumaliza period zako, unaweza kupata mimba.
Kwa sababu ya nini? Zile sperms zina uwezo wa kukaa pale kwa muda wa masaa kwa muda wa siku 4, siku 5 ama 6. Unaona? Sasa ikiwa utafanya kitendo cha ndoa pengine ile siku ya 10 ama 11, ujue uhesabu tena siku 5 baada ya hapo umefanya kitendo cha ndoa, ujue hapo hizo siku sperms ziko very viable. Yaani yai likitengenezwa wakati wowote unabeba mimba kwa sababu zile sperms ziko pale. Unaona? Sasa kwa hiyo inabidi mtu awe mwangalifu sana na utangulize kuchukua ile Postina wakati mwafaka. Unaona? Na kwa wale ambao pengine mtu ataona basi mie kwa sababu ya kuwa lile yai linatengenezwa pengine siku ya 12 ama siku ya 13 ama ya 14, kwa hiyo mimi nikifanya kitendo cha ndoa siku ya 15 sitabeba mimba, kitu kama hicho. Unaona? Uwezekano upo wewe kubeba mimba, ndiyo upo, kwa sababu kama nilivyokuambia sana sana kulingana na wanasayansi ovulation inakuwa kuanzia tarehe 10, siku ya 12 ama ya 13 ama ya 14. Sasa kwa sababu ya zile cycle na zile hormones zinakuwa hazipo sawa wakati wote, I mean wakati wote hazipo sawa, chances ni so ndio unachukua unaona pengine labda hautapata pregnancy. Ndio kama nilivyokuambia kwa cycle zinatofautiana, na saa nyingine because of hormonal imbalance inakuwa ile ovulation pengine inachelewa ama inakuja karibu, inategemea. Kuna watu ambao wana regular cycle, kwa hivyo mtu anajua yeye kuwa mimi ovulation yangu iko tarehe pengine siku ya 12 ama ya 13 ama ya 14 kabla ya period yangu nyingine. Kwa hivyo wale wako safe na mtu anajua anaweza kuitumia wakati gani. Lakini kuna wale wengine ambao period zao zinakuwa irregular, yani inakuwa tu yeye mara za mwezi huu anapata, mara anapata baada ya wiki 2, mara anapata baada ya siku 28 na nini, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo kutumia hii P2 inakuwa mtu atakana awe mwangalifu sana, unaona? Alafu hii P2 inakuwa ni hormones tu ndio zinaenda kunywa pale. Kwa hivyo si ati kuwa ina madhara makubwa sana, lakini vile vile utasikia pengine unasikia pengine labda inaitwa nini hiyo? Unasikia kutapika, unajisikia tu hali si hali, yani unajisikia mchofu, unasikia saa nyingine unaona period zako zinakaza, kama vile kwa wale watu ambao wanakuwa na sana sana mambo na kuumwa na matumbo, hizi cramps nini, inakuwa saa nyingine zinazidi, unaona, yani zinazidi kupita ile kawaida na nini, hizo ndio inakuwa ni athari yake. Cha mno tu cha msingi tu ni kuwa ile dawa ukiituma pale iende ifanye ile kazi ambayo uliituma pale kwenda kufanya. Lakini unakuta wengi inakuwa anaituma pale lakini anajikuta bado yuko pregnant. Kwa sababu ya nini? Alikosea kuhesabu masiku yake. Kwa hivyo P2 kazi yake kubwa haswa si ati inaenda kuvunja ile mimba ambayo iko pale, no, ina prevent ile mimba isifanyike. Unaona kivipi? Ile kuchelewesha lile yai kutengenezwa. Kwa hiyo wewe ukishafanya kitendo cha ndoa leo ukikutana tu na mwanaume inabidi uimize haraka sana, within a period of 24 hours uimize. Na kadri unavyochelewa ndio nayo inayo, yani chances zake za kufanya kazi inakuwa asili inashuka sana. Unaona? Yeah. So ukuwe mwangalifu tu, ukuwe makini, uwe unajua kuhesabu siku zako. Lakini kuwa vizuri kabisa ni vile utumie tu family planning zako, ndio utakuwa uko safe vizuri, maanake zile zinakava kila siku, si ati unategea. Sawa sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nadhani umeelimika. Tafadhalini subscribe kwenye hii channel na ipatieni hii video a thumbs up. Till next time. Asanteni wapenzi wangu.